Ni mchungaji mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika Agano la Kale Mungu aliliteua taifa la Israeli kuwa taifa lake teule. Taifa hili limepitia awamu mbalimbali na mang'amuzi mbalimbali ya historia yake. Somo letu la kwanza leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 61. Sehemu hiyo ilipoandikwa, taifa la Israeli walikuwa uhamishoni, walikuwa wametekwa na kusambaratishwa na mahasimu wao, wakanyanyasika, wakamlilia Mungu, na Mungu akaisikia sauti yao, akawapelekea nabii ambaye aliwapasha habari yake njema. Sehemu tuliyosikia ya sura ya 61 ya kitabu cha nabii Isaia ni habari njema ya faraja na matumaini kwa taifa la Mungu. Na katika kuwafariji, Mungu aliruhusu baadhi waondoke kutoka utumwani, kutoka uhamishoni na kurudi katika nchi yao. Wamerudi kwa matumaini makubwa, lakini walipofika nchi ya ahadi, yale walioyategemea hayakudhihirika. Kwanza, waliowakuta hawakuwapokea kwa moyo mkunjufu, lakini pia hali ya nchi ilikuwa ya kusononesha, ya kuvunja moyo, na kwa sababu hiyo kukawa na hali ya kukata tamaa. Mtume au mjumbe wa Mungu anatafuta kuwatia watu moyo. Anakuja kama masiha, kama mpelekwa wa Mungu, na amejibainisha kama ifuatavyo: Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwapashe maskini habari njema, niwafungulie wafungwa vifungo vyao, nao waliosetwa niwafariji. Ndugu zangu, huyu anayesema maneno hayo aweza kutafsiriwa kama nabii, lakini ni zaidi ya nabii. Kwa hakika anayetoa maneno hayo ni Masiha, mpakwa mafuta wa Mungu, mjumbe na mpendwa wa Mungu. Huyu Masiha anajidhihirisha kikamilifu katika nafsi ya Yesu Kristu, mwana wa Mungu, ambaye amejishusha, ametwaa mwili, amekuwa mwanadamu kama sisi kusudi atukomboe. Huyu Masiha tunakutana naye katika somo la Injili Yohana sura ya 10 mstari wa 11 na kuendelea. Anajibainisha kama mchungaji mwema. Mimi ni mchungaji mwema.
Mchungaji mwema kikamilifu ni Yesu Kristo, ambaye licha ya kujishusha na kujifanya kuwa mwanadamu, lakini pia amekubali kujishusha, kuteswa, kufa kifo cha aibu na kufufuka kusudi atukomboe. Huyu mchungaji mwema ana wasifu wake. Nitatugusia tu chache kati ya sifa zake. Kwanza, kama mchungaji mwema anawapenda watu wake, analipenda kundi lake na anajitoa kwa ajili yake. Pili, kama mchungaji mwema anajitoa kwa ajili ya watu wake. Tatu, kama mchungaji mwema anamfahamu kila mmoja wa watu wake. Tufarijiwe na ukweli kwamba Kristu anatujua, anatujua tulivyo. Kristu anatupenda, anatupenda licha ya mapungufu yetu, kasoro zetu, maanguko yetu. Kristu anajitoa kwa ajili yetu na anataka na sisi tumpende na tujitoe kwa ajili yake. Ndugu zangu, Kristu mchungaji mwema hakuishia tu kuwa mchungaji wetu mwema, anaendelea kuwaita watu mbalimbali wamfuate, wamtumikie, wamshuhudie, waujenge utawala wake. Na leo tunaadhimisha tukio la kupewa daraja la upadre kwa kijana wetu Shemasi Josephat Utouh. Tumuombee kusudi aendelee kusikia sauti ya Kristu mchungaji wake mwema, lakini autambue pia upendo wa Kristu kwa ajili yake, na pia apende kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Kristu mchungaji mwema, na kuwa mchungaji, mtumishi na faraja kwa taifa la Mungu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha tukio hili la daraja la upadre na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya padre mpya, tutambue kwamba maneno ya Kristu bado ni hai na kweli. Kristo alisema, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno azidi kuita watendakazi katika kundi lake. Basi nawaalika kila mmoja amuombe Mungu aendelee kuita vijana wengi wenye afya, wenye imani, wenye maadili, wenye upendo kwa jirani na kwa kanisa, wajitoe kutumikia ndani ya kanisa lake. Na wale ambao tayari ni watu wa daraja ndani ya kanisa, tuwaombee nao kusudi waendelee kuthamini wito wao, waendelee kuthamini uwakfu wao, waendelee kujitoa na kumtumikia Kristo kwa uadilifu na haki siku zote za maisha yao. Ninyi mnaonisikiliza, wazazi, baba, mama, tambueni kwamba Mungu anayeita anaita kutoka katika familia. Kwa hiyo niwaalike mupende kuzilea familia zenu ziwe kitalu cha imani, kitalu cha uadilifu, na kitalu cha ushuhuda. Mwarithishe watoto wenu tunu zilizo bora, mwasaidie wampende Mungu, wampende jirani, walipende kanisa na kutaka kujitoa kwa ukarimu mkubwa kumtumikia Mungu ndani ya kanisa lake. Amani ya Kristu iwe nanyi.